Habari mwanafamilia wa Rick Media, katika ule mfululizo na mwendelezo wa kupiga stori na baadhi ya Watanzania ambao katika harakati zao katika maisha yao na mahangaiko yao ya kidunia wamekutana na changamoto ambazo hawatokuja kuzisahau katika maisha yao. Leo nimekutana na kijana ambaye katika harakati zake za kimaisha alikutana na changamoto ya kuombwa ama kuhitajika au kutaka kufanya mapenzi ya jinsia moja na moja kati ya muumini wa dini. Sasa ilikuwaje? Imekuwa vipi na aliweza vipi kama aliweza kuescape, aliweza kuescape vipi hiyo issue? Yote hayo ataweza kuyazungumza yeye mwenyewe. Habari kaka, maisha zinaenda.
Safi, vipi? Kama kawaida.
Kwanza kabisa natamani kufahamu majina yako halisi, wewe ni nani na mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Lazaro George na ni mkazi wa hapa Dar es Salaam. Niko hapa naishi Lumo. Yeah.
Okay, sawa. Mkazi wa Dar es Salaam, unaishi Lumo. Ni kwamba hapa Dar es Salaam na Lumo ndio sehemu ambapo ulizaliwa ama ulikuja, na ulipotokea ni wapi? Kama ulikuja tu Dar es Salaam.
Mi hapa nimekuja, nimetokea mkoa wa Tabora. Kwa hapa Lumo tu katika kuhangaika. Ndo niko hapa lakini mkazi tuseme nimezaliwa Tabora. Yeah.
Huko Tabora nataka kidogo unipe kidogo historia ya maisha huko. Ulikuwa unakaa na baba na mama ama ulikuwa unakaa na wazazi? Vipi kuhusiana na familia? Mmezaliwa wangapi? Uko vipi elimu?
Kule nilikuwa naishi wote na wazazi wawili, lakini mzee wangu alishafariki. Na amefariki mimi nilikuwa niko darasa la 3. Kwa hiyo lakini nyumbani pale tumezaliwa watoto 6. Wa kiume watatu, wa kike watatu. Wa kwanza ni wa kike, wa pili wa kiume, wa tatu wa kike, wa nne mimi hapa wa kiume, afu ananifuata mdogo wangu wa kiume, afu wa mwisho wa kike. Kwa kuhusu kwa tulivyozaliwa, kuhusu kwenye masuala ya elimu sijasoma sana kutokana na hali ya kimaisha, si unajua kijijini tena. Kwa nimefanikiwa kusoma mpaka elimu ya form 2. Kwa sababu shuleni ni mbali. Na kama unavyojua kijijini usafiri unatumia baiskeli mzee, yani baiskeli unatoka kule saa 11 unafika saa 2. Kwa hiyo unakuta sasa mwisho wa siku inaenda inaenda inaenda, kama unafuatilia uhamisho labda uhamishiwe sehemu, kwa sababu tulivyofaulu kwa sisi kata yetu tulikuwa bado hatujajengewa shule. Kwa hiyo unaenda shule kata jirani. Umeona sasa kule unakuta unasoma kwa muda, unaambiwa bwana soma labda form 1, form 2 unahamishwa. Sasa mtu asipofuatilia mzazi wako uhamisho, unasema lazima uchoke kila siku baiskeli baiskeli. Muda mwingine ikikuharibikia, kwa sababu ikikuharibikia saa 12 au kufika nyumbani saa 4 saa 5 usiku, kwa hiyo inakuwa ni hatari. Kwa hiyo nikaishi hapo kutokana na nyumbani familia tena uwezo ukawa ni mdogo kwa sababu alibaki mama tu. Sasa tena unakuta mama umri unavyozidi, siku unavyozidi kwenda umri unazidi kwenda. Kwa hiyo unakuta nikaona basi tu hapa hapa tutajiendeleza, kwa sababu nilikuwa na kipaji cha kuchora. Nikaona labda ngoja niachane na huku nisimamie kwenye masuala ya uchoraji. Na ndio kulikuwa kuna shemeji yangu mimi ambaye amezaa na dada yangu ambaye huyo akitoka yeye naingia mimi. Achana wa kwanza. Kwa yule ndo akasema basi shemeji nikuchukue, kama akanambia hapa hapa Tabora, kwa sababu sisi kijijini. Kwa pale Tabora mjini kuna rafiki yangu anachora, nikupeleke pale ama nikupeleke Dar es Salaam, kuna dada yangu kule ukakae uendeleze kipaji chako. Kwa mimi nikaona kwamba hapa Tabora lakini vitu kama hivi vipaji shina liko kule. Nikaona naomba unipeleke huko Dar es Salaam. Kwa ndo akanichukua akaja akaniweka akanifikishia kwa dada yake. Kwa ndo nimefikia pale. Sikukaa sana kwa sababu kutokana na yani siku kama hivyo mji wenyewe nilikuwa sijaujua. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja na mambo unajua kijijini umeshazoea kijijini. Kwa hiyo unapofika huko kuna vitu unabadilika. Unakuta kumbe watu wanaishi hivi, kumbe watu wako hivi. Yaani kuna vitu unaona basi. Kwa hiyo mimi inanipa shida. Lakini mwisho wa siku nika nasoma mazingira. Sasa kutokana na familia nilofikia kidogo ikawa nayo ni familia kama ya chini za tena tunasema hali duni kidogo.
Kwa hiyo ikawa changamoto sasa, yule dada au tuseme kama kwangu ni kama mama, kwa sababu ni mtu mzima. Kwa hiyo akawa ananiambia nitoke niende nikatafute. Kwa ajili ya matumizi ya kula nini nini. Sasa nikaona mimi bado sijakuwa mwenyeji. Alafu alonileta kanikabidhi afu karudi. Kwa hiyo nikaona mimi nafanyaje sasa? Kwa hiyo nikaona kwa nilikuwa naenda nikabidi aanze kuniambia nenda sijui ukasaidie fundi. Sasa mtu akikwambia saidia fundi uelewi. Hivyo vitu wewe kule kijijini hakuna mambo ya kusaidia fundi. Unaona saidia fundi nini? Kwa hiyo nikaanza kujichanganya sasa, watu wanakuja pale. Kwa sababu yule mama bahati nzuri alikuwa anauza chakula kama mama ntilie banda hivi kwa nje pale, maana alikuwa anakaa site. Anaangalia kama kiwanja cha mtu hichi kajenga, baba niangalizie kuoneka kaa pale paka za watoto nini nini pale. Kwa hiyo wanakuja wale watu wanakuja kula mafundi, wanasema bana na kijana wangu hapa, kama kwa nini mchukueni. Nakumbuka mara ya kwanza nilienda kazi ya kwanza kabisa, siku kwanza nimeenda kufanya kazi ya kuchimba msingi. Kweli kule kijijini kweli tunachimba visiki vile nini. Lakini sasa huku kilichokuja kunipa shida kwa sababu kwanza ilikuwa ni jua kali, alafu pakavu kama kuna kisuguu. Alafu unachimba, unafanya kazi kubwa afu hela ni ndogo, kwa sababu ni chimba urefu kama hapa tu na pale. Alafu kwenda chini ikawa imefika kama kwenye magoti. Alafu shilingi 5,000. Ndio siku ya hiyo siku nilichimba, yani nikaanza ndo kuona, yani hapo sasa wakati nafanya ile kazi akili inawaza hapa na si nirudi nyumbani, si endelee, mbona kazi kama ngumu siwezi. Lakini nikaona hapana, mimi mtoto wa kiume. Kwa tukwa sasa muda mwingine nashindwa. Sasa nilipofanya siku hiyo nilikaa wiki nzima siwezi hata yani siwezi kufanya kazi yoyote. Kwa sababu yule mama akawa anafoka, oh nini mtoto wa kiume, angalia, kwa sababu alikuwa na mtoto mwingine wa kiume. Kwa analinganisha na yule, mwangalie huyu mwenzako sio ni sura, alikuwa anasoma, akitoka pale anakuta chakula anakula nini. Mimi akawa ananilinganisha na watoto wa mtaani. Sasa nikaona mimi sijazoea yale maisha. Lakini nikaona sawa. Sasa tukaendelea, baadaye shemeji yangu akawa amerudi. Kwa sababu alipofika pale naye akazoeana na watu pale pale, akamepata bosi, akawa amerudi, akamwambia nina hardware yangu uje ufanyeje uuze. Kwa shemeji yangu akawa ameenda amerudi. Sasa mimi alivyorudi nikaona da, afadhali labda kidogo takuwa kidogo huyu tena namuelezea bado tutajua tunafanyaje, ananisaidiaje. Sasa naye aliporudi kama akajazwa maneno na dada yake, kwa nikawa naonekana kama mimi ndo nakuwa mvivu yani, nabweteka, umeona, kumbe hapana. Sasa mimi nikaona mimi shemeji yangu labda hawezi kuniamini hata nikijielezea. Japokuwa nilikuwa namwambia pale nyumbani, lakini nikaona huenda labda nikamtengenezea ubaya yule ndugu yake. Mimi hawezi kuniamini, ni shemeji yake tu. Kwa nikawa nimekaa kimya. Sasa mwisho wa siku tumeenda, yule shemeji yangu akawa ana bosi wake, alafu yule bosi wake ana mdogo wake. Yule mdogo wake akawa naye anahitaji mlinzi wa kumfungulia geti usiku anaporudi kutoka kazini. Kwa hiyo shemeji yangu akabidi aniunganishie mimi. Mimi nikasema hamna shida. Nikaanza kazi pale ya kulinda sasa, nafungua geti usiku. Nilikuwa naenda saa 1 usiku narudi saa 12 asubuhi. Kwa mimi kazi yangu ni usiku kuangalia. Lakini sasa changamoto iliyokuja, yule mama akawa sasa apendi ile kazi mimi nifanye. Kwa sababu mama alisema mimi sipendi mtu yeyote niishi naye au mwanangu aje afanye kazi ya bodaboda au kazi hizi za ulinzi. Alikuwa anaona, anasema ni kazi za hatari. Kwa akawa hapendi mimi nifanye ile. Sasa akawa anashindwa kusema. Kwa nikienda kule kulinda, nikirudi asubuhi ananiambia fika pale hakuna kulala, niende nikatafute vibarua. Sasa nikitoka kule nimechoka. Kwa hiyo nikienda huko kazini naenda nafika naenda nasinzia, silindi sasa nafika pale nalala. Kwa siku moja nakumbuka kuna bosi aliamka akanikuta usiku nimelala, aliongea sana. Lakini sasa nikawa namueleza huku bosi hali ya nyumbani kule, akawa hanielewi. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa. Sasa kila mtu namwambia, namueleza, hamna anayenielewa. Natoka kazini, nikitoka huku kwenye kulinda asubuhi nikaenda kutafuta. Nikirudi, kwa sababu yule mama alikuwa kama kapewa tena gorofa, kwa sababu familia ilipokuwa zidi kuzaa, kwa hiyo tena akaomba nyumba pembeni ambayo ilikuwa imejengwa afu haijaisha, kwa hiyo tulikuwa tunalala mimi na yule mtoto wake wa kiume, afu huko analala yeye na watoto wake wa kike. Kwa hiyo funguo anapewa yule mtoto wa kiume. Kwa hiyo nikirudi ile saa 11 au saa 12 nitakuwa nijiandae niende kwenye kazi ya kulinda. Nakuta yule mtoto wa kiume ile funguo anayo afu kaondoka. Umeona? Sasa najua, sasa mimi najiandaaje hapa, nimechafuka, misimenti, nguo chafu. Huku inabidi nipige simu, bwana leo siji. Sasa nashindwa nikisema siji, nikieleza matatizo hapa nyumbani, yule anasema tu wewe ni mvivu, labda hutaki kazi. Kwa hiyo nikaona kama huku sieleweki, huku sieleweki, mwisho siku kazi unaenda siku leo kesho uendi.
Nikaona mwisho wa siku kweli nikafanya kazi, mwisho wa mwezi ulipofika na kama jamani mimi nilipeni tu ya mwisho wa mwezi huu mi kazi basi. Basi nilivyo walivyonilipa wakanikata, zilikuwa siku 10 sijaingia. Wakanikata kwa ile ambayo tumekubaliana, basi kilichobaki wakanilipa. Kwa walivyonilipa ikabidi niache kazi. Sasa kuacha kazi huku tena ikawa kwa nini umeacha kazi? Sasa nikawa najiuliza, unaniambia ni kwa nini nimeacha kazi wakati kazi umeniambia hiyo hutaki mimi nifanye. Huku tena kwa tukawa tunavutana, nikaona mwisho wa siku sio nini shida. Nakumbuka kuna siku hiyo nilikuwa nimeenda kufanya kazi, afu nimerudi nilikuwa nimepata kama shilingi 15,000. Alafu kulikuwa kama kuna, sikumbuki, lakini kama kuna mchango wa kitu pale nyumbani. Sasa yeye akataka ile hela yote. Mimi nipata 15,000 afu anasema mchango ni 15,000. Umeona? Akawa ameita, mimi nikamwambia hapa ni 15,000 tu. Oh, mbona hapo, mbona wenzako siku zote unaenda kufanya kazi nini? Naambia siku nyingine unaenda unapata hela ndogo, siku nyingine nazungulukaga sipati hela, nakuja hapa. Oh, hamna. Yule mama tukavutana, mimi nilichukia. Umeona? Kwa hiyo tukarushiana maneno ambayo sio mazuri. Kwa hiyo ilifikia kipindi akamwambia yule mwanae, kamtolee na nguo zake aondoke. Kwa hiyo nikaenda kutolewa nguo zangu mchana kweupe. Nikafukuzwa, yani mchana kweupe, yani ile tukio da. Siku sababu sikujua naenda wapi. Kwa sababu sikuwa nakumbuka ilikuwa kama na mwezi toka nimefika eneo lile. Yani kama na mwezi na kidogo tuseme na siku kadhaa. Sikujua naenda wapi. Kwa hiyo niliwaza sana naenda wapi saizi. Lakini nikaona mimi mtoto wa kiume, ikabidi nitoke pale nikaingia mtaani. Kwa sababu wakati nipo kule mida ya usiku kipindi hicho bado sijapata kazi, nilikuwa natoka na kwa sababu kule barabara kubwa afu kule ni chini chini kule Uswahili, yani ndani ndani kwa Ashua. Kwa hiyo mimi sijazoea ile maisha ya kukaa kimya kwetu kule kijijini. Kwa hiyo nilikuwa natoka kule na kuja huku usiku. Kwa hiyo nilikuwa nasoma mazingira. Kwa hiyo niliona nimefukuzwa, mimi nitoke kule na begi langu ndo nikaja huku. Nilikuwa napita mtaani nakuta basi sehemu nafanya biashara, nawaeleza nawaeleza nawaeleza, mtu akinielewa sawa, asiponielewa naendelea. Kwa hiyo nimeenda nikakutana na kijana mmoja kwa anauza mkaa. Ndo nikamuelezea yale maisha, bwana mimi moja mbili tatu nilikotoka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mbona unaishi hivyo? Akasema mimi kuna rafiki yangu mmoja anauza, yani ni fundi naye ni fundi ujenzi. Vipi anaweza akakuchukua labda akamuita pale akamwambia bwana ndugu yangu. Sasa unajua uaminifu tena. Mtu anakuamini vipi? Sasa ikawa sasa unakuta mtu yani yeye analala kwa yule kijana alinichukua naye alikuwa naye akanipeleka tena na akapewa site. Na hivyo hivyo alinde nyumba. Afu kajengewa nyumba ndogo pale. Sasa huku mbele kwa kuna banda la anauza kama hivi hivi, ni banda alikuwa anauza mboga mboga nini hivi hivi la bati chini halina yani bati halijafika chini. Kwa sasa aka yule kijana aniamini. Ndani pale ndani kwa kulala sehemu ni kubwa, yuko peke yake. Kwa mimi ikifika usiku akanipa godoro nikaenda kwa nalala kwenye lile banda. Umeona la bati kama hivi. Afu analala kule. Hiyo tu kunipima kwanza. Kwa ikifika mimi kule siwezi kulala kwa sababu hakuna neti, hakuna nini, mbu. Umeona? Afu kwa usiku mvua inanyesha. Kwa mimi nabaki nimesimama hivi mpaka asubuhi. Asubuhi pakikicha tuna kwenye nani. Lakini kule nakula napiga kazi, nikirudi nimechoka silali. Kwa nakumbuka kuna siku niliugua, hiyo siku niliugua sana. Malaria niliugua. Hiyo siku nisikumbuke. Yaani niliugua mpaka hali yani, afu ndugu yangu alikuwa hamjui yoyote. Kwa mimi nilikuwa namtegemea shemeji yangu tu. Sasa nilikuwa na mtindo ule nikipata shida napiga simu nyumbani. Sasa nyumbani wakawa wanaongea, unajua mzazi ukiwa mbali, afu ukimuelezea shida unayopata labda uko mbali, unajua mzazi kama afu wa kike, kwa alikuwa anaongea maneno mabaya, nikaona hapa nitajaribia mimi. Kwa hiyo nilikuwa nikipata shida na unyuti, sababu hata shemeji yangu nilikuwa nikimpigia simu sababu yeye mwenyewe pale hawezi kunichukua akaniweka pale. Na yeye hana uwenyeji kule. Kwa dada yake nishafukuzwa. Haya, mimi nitaenda wapi? Atanichukua ataniweka wapi? Kwa haiwezekani. Kwa hiyo nikimueleza bwana huko shemeji yangu na tatizo hili na hili, anawapigia nyumbani. Kwa sasa hapa nikipata janga siwaambii. Hiyo siku nakumbuka niliugua, alafu sikusema, sikumwambia shemeji yangu. Lakini mwisho wa siku ile nilikuwa nakaa naye nilipomuelezea, oh shemeji yako mwambie aje. Akaja kweli, da niliugua ni kwa vibaya. Yaani niliugua mpaka nika siku hiyo sijawahi kuugua kama vile. Kwa sababu niliugua alafu nikawa kama vile sijitambui. Yaani alafu kuja kupima ni malaria, nilikuwa ni malaria imepanda sana. Basi nikaishi naye yule tena kijana. Sasa nikawa nakutana na changamoto sana ambazo kama hivyo kulala sehemu mbaya, kula unaweza kula vizuri, lakini sehemu ikifika usiku unaanza kuwaza da, Ulali unasimama tu. Mvua ikinyesha maji yanapita chini. Nikaona basi nimeishi naye, lakini mwisho siku mimi akaona kama aniamini. Nikaona sasa uaminifu mpaka lini? Ikabidi niendelee sasa kutafuta. Sasa pembeni kulikuwa kuna bosi. Yaani kuna bosi afu kuna kijana anafanya kazi ya ndani. Kwa hiyo mimi muda mwingine yule kijana akitoka nje nampa, "Oya vipi fresh, tutapiga story nini?" Sasa wote ni watafutaji, kwa tukaanza kuzoeana. Nilipotengeneza mazingira ya kuzoeana na yule, mwisho siku akaniambia bwana, mimi nina bosi wangu lakini anatafuta pale vijana wa kuuza jikoni. Vipi kama unaweza twende? Nikamwambia basi poa. Kweli siku hiyo amenichukua naenda. Nafika tu pale afu kumbe kuna mtu jana kaingia pale, nafasi kwa tena hamna. Kwa nafanyaje? Basi ikabidi nirudi tena kwa mshikaji. Lakini mimi nilivyokuwa naondoka, sio kwamba naondoka labda namwambia bwana mimi naondoka hivi hivi. Yaani nataka kwanza niende nikaangalie, nikikuta mazingira ovyo narudi, kwa sababu huwezi kuondoka sehemu kaaga kabisa afu unakwenda hujui. Kwa hiyo nilipoenda kule kutoka nikarudi. Kwa hiyo hivyo hivyo najivuta nini, mwisho wa siku yule kijana akawa ametoka pale, yule bosi akawa amempeleka sehemu kuna kuuza, kuna kiwanda cha matofali yake. Kwa yule kijana akaenda pale analala. Yule ambaye sasa katoka kwenye kazi ya kazi za kumwagilia maua pale, kamwamini kampeleka kwenye kiwanda cha kusimamia matofali. Yule akaniambia sasa wewe sikia, wewe njoo tunakaa wote hapa kwenye matofali. Poa. Kwa mimi ndo nikaenda pale sasa kazi ndogo ndogo nini, na mimi wakija kufyatua tofali na mimi nafyatua, nikawa sasa ndo nalala na yule kijana mule. Tumeenda sasa na yule alikuwa analala sasa na yule kuna siku tena katoka tena katika mambo ya starehe starehe. Katoka kaenda huko mtaani. Sasa mimi unajua nilikuwa ni mtu fulani nikimaliza kazi nimechoka nalala. Siku nimechoka nimelala, jamaa anakuja usiku, oya vipi fresh, mwanangu amka. Mimi hapa nimekuja na mwanamke usiku huo kama saa 7. Mwanamke sasa inakuwaje? Wewe toka basi mara moja, kaa hata pale. Kama nini, afu mimi nikimrudisha, kweli nikajua sasa, nikajua tu labda dakika ngapi nini, mimi nikae nje. Bwana Yesu ameingia. Ngoma amefunga mlango, watu wamelala. Mimi nimekaa nje. Afu sasa kama yani nisema kama mkosi. Mvua ikaja kubwa afu ya upepo. Kakaa kaa usiku kucha mvua inapiga, mimi nimekaa kwenye ukuta hivi mpaka asubuhi. Asubuhi ametoka. Ilikuwa inaniuma binafsi, ilikuwa inaumia, lakini sasa unashindwa mtu kumwambia, unaweza kumwambia bana iko vipi nini, unajua ile unaumia, lakini niliamka nilikuwa na ghadhabu sababu nilikuwa namwangalia yule mwanamke, afu nikimwangalia mshikaji naona hapa ni mlaumu nani, lakini nikacheka nao nikasalimiana nao, maisha yakaendelea. Ikaenda ikaenda ikaenda, lakini nilikuwa bado sijalizika na maisha yale, kwa sababu yule ni mtu ambaye anatoka leo hapa, kesho anabadilishwa, afu nilikuwa naishi pale hata bosi yule hajui. Kwa mimi kanichukaje, siku akijua inakuwaje? Nikaona hamna sawa, ikabidi niache. Nilivyoacha pale, ndo siku moja nimeingia ingia mtaani, nikakutana katika kununua nunua mahindi hivi kwa jamaa mmoja hivi, ndo nikakutana naye yule jamaa, nikawa nimemuomba story story tu. Ndo akaniambia, oh, kama huna kazi, unaona mimi hapa kuna mzee amenipa hapa jiko niuze, kama na kuna jiko lingine, kama huna kazi ingia kwenye kuuza mahindi nini. Ni mtu yani tuseme ni pale ni mtu kama kiongozi pale. Kwa akaniambia kama inawezekana nimwambie, kwa sababu ana majiko, kwa kupata kijana anamkabidhi, akipata kijana. Nikamwambia basi sawa, mimi nikakubali. Kweli akanipeleka mzee, akaniona, alivyoniona ikabidi anichukue. Kwa nikakabidhiwa jiko, nikaanza kwa nauza nauza. Sasa ikabidi sasa kule ni mbali, natoka pale saa 6 saa 5 na namaliza biashara, alafu kule ni mbali. Kwa hiyo ikabidi nimuelezee tena yule maisha anayoishi. Basi njoo, kwa sababu pale kulikuwa kuna shule, kwa sababu ile pale kulikuwa kuna shule pale pale kwenye nanili kuna shule ya watoto. Umeona shule. Unajua hizi unakuta watu wa dini hawa wanakuwa kuna sehemu afu wanaanzisha na shule. Kwa hiyo nikawa pale kwa basi kuna vitu vitu hapa vya kulalia ni nini vikachukuliwa nini nikapewa, kwa nikawa nalala sehemu ile. Kwa kweli yule mzee aliponichukua nilivyokuwa nalala pale kwenye nyumba ya ibada, kwa ilikuwa ikifika usiku, kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa mbali, alikuwa pale pale. Umeona? Sasa kutokana mimi sikuwa namfuatilia. Yaani na yeye mwenyewe kama alitengeneza kama vile kutokuniamini. Unajua vijana. Sasa namfanyia kazi yake, lakini sisi vijana kwa alikuwa hatuamini kwa basi ngoja tulale yote. So ya Akaanza kutengeneza mazingira kama sasa, mimi nikajua labda kweli aniamini, kwa sababu sehemu nyingine naenda naomba kazi siaminiki, labda kweli naye aniamini. Kwa hiyo tulikuwa nalala naye. Sasa ikifika usiku, yani unaona mtu kama ana yani kwanza saa hii mtoto wa kiume na mimi wa kiume, lazima tu mnalala mnaachana, yani mtu anakubana kabisa yani. Sometimes mpaka unashangaa hata mkono anautupa kama anakukumbatia. Najiuliza huyu mzee sasa inakuwaje kama, lakini unanyanyua ule mkono kama unamtoa hivi. Yaani kama labda mtu labda kajigeuza. Lakini sasa inafika kipindi unaona kama mtu anakugusagusa yani kabisa. Sasa inafika hivi ndio makusudi unaona hii sasa mtu huyu yuko serious, kwa sababu unaona sasa mkono unanyanyua kama vile anakugusagusa hivi, anakugusagusa mwili nini. Sasa mimi nilikuwa akishanigusa vile na mimi nasikilizia sasa, naona ngoja nisikilizie mwisho wa siku. Sasa akigusa mara ule mkono kama anauleta kifuani hivi. Sasa nashtuka, nikishtuka ananiambia tulia tulia kijana, tulia tulia. Sasa nikanawaza sasa nitulie. Sasa na mimi kipindi hicho akili yangu bado yani namfikiria, lakini sasa sifikiri kitu anafikiri anawaza nini huyu mzee. Akili yangu bado, hata umri wangu ulikuwa bado so vile sana kama sasa hivi. Kwa hiyo nikawa na asubuhi tunaenda hivyo hivyo naogopa mwisho wa siku tulia. Sasa sometimes silali sasa, nakuwa niko macho. Nikiwa niko macho hivi ananiangalia na mimi namwangalia, nakuwa niko macho. Mwisho wa siku analala. Kwa hiyo nilikuwa na mimi silali au panakucha asubuhi shughuli zinaendelea. Kama mara ya kwanza, mara siku ya pili tena nimelala tena hivyo hivyo. Nikaanza tena kuona kama ananigusa. Sasa siku hiyo ndo nakuja kushtuka hivi. Namkuta yuko utupu. Yaani unajua, yani hajavaa chochote. Kwanza jasho lilinitoka. Nikaanza kuhema. Yaani sasa alikuwa ananituliza. Kama ananiziba mdomo hivi, tulia. Sasa nikajiuliza, huyu mzee anawaza nini? Sasa akaniambia tulia kijana, tulia kijana. Sikia, mimi yani akaanza kama anajielezea. Sasa nikamwambia kwani mzee shida nini? Kuna nini? Usiku mtu atakuwa kulala, yani kwa bidi sasa niwe kama vile napaza sauti sasa. Ndo akabidi afunguke sasa. Oh, anataka tufanye mapenzi. Sasa mapenzi ufanye mimi mtoto wa kiume na wa kiume. Oh, mapenzi ya jinsia moja. Si nilishtuka sana. Kile kitendo kile nilishtuka. Yaani kwanza nilishtuka afu niliumia. Yaani kwanza aliponiambia nikaona sasa itakuwaje? Alafu usiku sasa baki amua kunibana kwa sababu japo kwa ni mtu mzima, lakini mimi ni mwenyewe sio mtu wa kusema tu labda naweza nikapambana naye, nilikuwa nahofia huenda bado ana silaha humu. Kwa hiyo nilikuwa naogopa. Nikamkatalia kabisa katu katu katu. Na siku hiyo yani niliinuka nikakaa hivi. Sikulala, sikufanyeje. Ajibu sana kuongea na mimi, alijaribu kunibembeleza, nilikataa katu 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 katu. Unaona, nilikataa katu katu. Yaani kwa mfano nilikuwa naogopa. Kabisa sasa naanza hata kulia sasa. Mzee atanifanyia nini? Sasa nikaanza kuwaza pale, nikakataa hata akaniua. Lakini mwisho wa siku tu akanipa tu onyo kwamba usije ukamwambia mtu yoyote. Sasa alinitisha kwa hicho. Kwamba nikimwambia mtu yoyote atanifanya kitu kibaya.
Hiyo kazi ambayo unasema ya kuuza sijui juisi ndo kazi ambayo mpaka sasa hivi unaendelea nayo au kwa sasa hivi upo unaendelea na harakati zingine?
Kwa sasa hivi naendelea na harakati zingine, kwa sababu na harakati naendelea nayo sasa hivi ni ya uchoraji. Na nakumbuka wakati nilipokuwa katika harakati za kuuza ile juisi, kuna siku nilikuja nilipata ajali. Umeona, ajali ya pikipiki ambao nilidondoka, nilishtuka mkono. Mpaka leo mkono wangu sio hauko vizuri. Yaani nikibeba kitu kizito, ndoo ya lita 20 au dumu la lita 20 yenye kitu ndani siwezi kwa muda mrefu. Nilipata ajali ya pikipiki, nilishtuka mkono. Kwa wakati kipindi hicho, lakini nilikuwa kipaji changu bado sijakiacha nyuma. Nafanya shughuli zingine nikipata nafasi na chora chora. Kwa hiyo nilivyoumia mkono niliwaza sana. Mkono huu ndo nacholea. Afu kushoto siwezi, nacholea huu, nitafanyaje kama mkono kweli yani hautaweza kufanya kazi? Kwa sababu ulikuwa hata yani kukunjika hivi hauwezi. Umeona? Sasa nikaona kama mkono utakuwa hivi, nikashindwa kuunyosha tafanyaje? Na mimi kazi ya kuchora ndo naipenda. Kwa hiyo niliumia sana, mkono ulishtuka, ulivunjika. Basi nikawa nimeacha kazi, yani nilikata tamaa kwenye kazi swala la kuchora. Lakini siku ninavyozidi kwenda hali yangu ya mkono ikarudi sawa, ukaendelea ukawa sawa.
Nashukuru sasa hivi umekaa sawa, lakini siukunji kwa muda sana. Kwa hiyo nachora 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 nachora, ukianza tu kuuma naacha, naendelea na shughuli. Yaani nikiukaa nikikunja kwa muda mrefu unaniuma. Lakini sasa hivi nipo naendelea na shughuli za uchoraji.
Sawa, unaendelea na shughuli za uchoraji na yote ambayo umekutana nayo, maybe labda sidhani kama utakuwa maisha yako yameseto. Kama una chochote ambacho labda unaweza ukamalizia maybe kwa Watanzania ambao wanakutazama saa hii.
Nacho chochote cha kumalizia ni kwamba na kwanza nimekumbuka mbali sana yani. Leo umenikumbusha mbali sana vitu vingi ambavyo nimepitia. Hapo cha kumalizia